Harusi Awards 2024. Hapa nipo na Jackson ambaye huyu bwana anahusika na decoration katika maharusi mbalimbali, sehemu mbalimbali za harusi. Habari yako bro?
Habari nzuri sana.
Kwema.
Kwema kwema, namshukuru Mungu niko poa.
How do you feel siku ya leo umefika hapa?
Ya, najisikia vizuri kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo inatuconnect watu tofauti tofauti, kwa hiyo najisikia raha kuwepo mahali hapa.
Mara mwisho tulikushuhudia ulikuwa umechukua tuzo na kafurahi kweli kweli. Leo tunajiona pia kama tunaondoka nayo.
Ya, matokeo yote sawa, kwa atakayotokea hivyo tunamshukuru Mungu.
Kitu gani hasa kinakutenganisha wewe na decorators wengine katika upambaji hasa?
Ya, ni ubunifu, kwa hiyo nafanya kazi ambayo ni tofauti na wengine, kwa hicho ndio kinanifanya niweze kuwa tofauti na watu wengine.
Inawezekana kuna kijana ambaye sasa hivi ana malengo naye pia kuja kuwa mpambaji katika maharusi, katika sherehe mbalimbali. Unamshauri nini? Inawezekana kuna changamoto za hapa na pale anapitia wakati anavyoanza kujiandaa, naye pia unamshauri nini?
Ya, asikate tamaa, apambane, atatoboa.
Tunajiona leo tunaondoka nazo.
Ya, tuondoka nazo.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, ukifika sehemu hizi lazima ukutane na ma MC. Hapa niko na MC Jerry. Habari yako mzee?
Ya bana, poa, mambo vipi?
Safi, umewaka.
Ah, good. Good kabisa.
Na uwaka hivyo, unajua kuna wakati umeshawaka umejiandaa vizuri alafu unajikuta unaondoka mwenyewe, uondoki na kidogo
Yeah. No, let me tell you something kwamba si hatukuja hapa ni lazima tuchukue tuzo. Unajua majaji ndio wanajua kwamba nani yuko sahihi kuchukua tuzo. Umeelewa? So sometimes we attend here kwa sababu tunataka tupate kuelewa vitu vipya pia, connection na vitu kama hivyo.
connection kidogo.
So mi kama mshiriki nimekuja nikipata tuzo inshallah, nikikosa inshallah.
Hiyo ya pili ya kukosa mbona kama vile ina walakini.
Ah, no. Nielewe vizuri kwamba ukichukua tuzo inshallah tunasema amen, tukikosa pia tunasema
Ukipata lakini kwa kujitazama inawezekana tunaondoka nayo kutokana na kazi tulioifanya, unajiona kabisa hapa mimi na deserve katika siku ile. Inawezekana ndio kuna matokeo mawili, lakini kuna ile kusema bwana, hii ya kwangu.
No, nikwambie kitu, mimi sijawahi kushiriki hizi kabisa, yaani ndo kwanza ni kwanza kabisa ehe.
Kwa hiyo hii ni ya kwako ya kwanza.
Kwa hiyo chochote kusema kwamba nitaondoka nayo, kusema ama ita nini, zote huko majaji wanajua, kwa sababu wao wamefuatilia kazi. Unajua mpaka unaingia nominees kwamba mtu anakufanyia, anafanya research, anaangalia kazi zako, umekutana, umefanya kazi za aina gani, umeanza game muda gani. Ndio maana kuna fomu unajaza pale, umeanza muda gani, yes, yani vipi ushaifanya kazi za aina gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao kwa walichokiona mpaka wakaona kama naweza kushiriki hizi tuzo, basi ishara tukipata.
Nani unamuogopa sana?
Mimi hamna mtu namuogopa, mimi najiogopa mwenyewe tu, yaani mwenyewe tu.
Hamna unayomhofia. Mbona kama huyo kidogo mkali huyo anakimbiza.
Nani? Nani?
Yaani ukitazama tazama kwenye list pale nominees.
Nisikize kwa kitu moja, mimi hakuna mtu namuogopa, najiogopa mwenyewe tu. That's all.
Tukutane ndani.
Imeisha hiyo.